Mimi nimetumwa na Mungu, sina woga. Situmikage na dawa yoyote, dawa yangu ni Yesu. Vitu ninavitoa ninampa kila mgonjwa, nabeba kitu kyake.
Bila bini bimuyungwa byose shie muyungwa ebyo. Na ungwa mwekwanu shile sawa kawaida na binalo bochwa ndamwa maaja pokuwa na bobo tanonge.
Bachungaji bananikimbia, manabii inanikimbia, maana atupatane. Nguo nyeupe na nguo nyeusi iwezi kapatana.
Naam, ndugu mtazamaji wa JoFa Media TV, na leo tumetembelea kwenye kanisa ndogo hususa tukiita kwa maombi, ambao mama mmoja kutoka Tanzania kufika hapa kwenye Fizi amefanya huduma mengi sana na kuponesha wagonjwa mbalimbali, na baadhi ya wagonjwa walitoa ushuhuda hao na kuonesha mama huyo zani. Je, watu wengi wanapelekesha habari kusema kwamba anatumika kwa madawa, lakini ametoa kwenye mdomo wake mwenyewe na kusema kwamba afanye kwa madawa, anaponya, anaomba na anatoa vitu ambavyo viko mwilini. Ukikuwa hata wamekutia chuma kwa kufunga bahati ya kazi, wakikufunga hata bahati ya kufanya vitu vyovyote, mama huyo anafunga kwa kila chochote na kukutoa na kukuonesha. Ukikufa kwa utata, ukizaa kwa utata, ukitoka damu kwa utata, mama anakerebesha mambo hayo. Wewe unadhani kama kusema neno la Mungu na kulisoma kwenye Biblia linaweza kuponya mtu? Watu wengi wanaamini sana kusema kwamba wazungu wametuletea Biblia ni mojawapo haina neno la Mungu. Basi mimi sitaki kuongea sana. Kwa majina uniite jina langu Hamisi Magodoro, aliyokuwa nyuma ya kamera muite Abu. Tumeongea na mama, ana mengi ya kusema. Naam, jambo mama.
Hatujambo.
Kwa majina tukuite nani?
Naitwa Vumilia Mayala.
Siku ya leo tumekutembelea, tumeona huduma yako unapoponesha watu. Je, ni matendo ya Mungu wala?
Ni ya Mungu.
Tunataka utoe watu kwenye mafikiria yao ambao wanafikiria heti na mara umeweza kuwa unatumika na dawa ndo kisa. Tunataka utoe watu waoneshe kiundani zaidi kama wewe umetumwa na Mungu.
Mimi nimetumwa na Mungu, sina woga. Situmikage na dawa yoyote, dawa yangu ni Yesu.
Je, kwa magonjwa ambao unayofanya, wengine wanasema kama unafanya kama vile wafumo kwa sababu unatoa vitu kwenye mwili wa mtu. Je, mautundo gani ambao unafanya pale na kitu gani unafanya mama?
Ninaomba Mungu. Mimi ni mtu nakuja nafungua waliofungwa. Sunajua wachawi wako wengi. Ninafanya ishara liliyofanya Yesu. Siwezi kufanya ishara la shetani. Mimi nimezaliwa zaliwa, niko mtu wa Mungu.
Maana unataka sema imani ni kati ya familia, wala umepewa kwa sababu ushakuwa mtu mzima, wala ulianza ukingali mtoto?
Mimi nimeanza kazi hii niko na miaka 7. Nilitawa miaka 7 bila kunywa, bila kukojoa. Na nilizaliwa bubu, nilizaliwa kilema. Niliyotembea tu Mungu akanipa kazi. Mimi ni mchungaji wa Pentecost. Na kazi ninaifanya natumwa na Mungu. Siyatumwa na shetani. Tangu niliyozaliwa sijue shetani. Namjua Yesu.
Kwenye msemo wa Biblia wanasema Mungu mwenye huruma hawezi acha watu wateseke duniani. Je, kwa nini unadhani kama hizi shida za dunia, je, na huku kwetu hususa Fizi, hasa magonjwa, uchawi na mambo mengine, utaacha na maliza?
Siwezi kumaliza yote. Benye bako na moyo mwema, kama wanajua bamiteswa, naweza kumaliza.
Kipi utamaliza kwa mpango gani? Kwa sababu huku kunasifiwa sana mambo hayo.
Buchawi buko wingi nilibuona. Kuna mambo ya buchawi na kuna mambo ya mingine mingine siweze kuyatambua. Sijaja kuchafua makanisa na sijaja kuchafua watu. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Mungu amenituma niponye wagonjwa. Siyatumwa nije niponye wagonjwa nichafue watu. Mimi ni mchungaji.
Na kwa nini hautaki kuingia kwenye makanisa ushote vidole baadhi ya mapasta ambao wanatuharibishia neno la Mungu? Kwa nini naona likubali lile neno la Mungu liendelee kuchafuliwa?
Siwezi kuingia kanisa isiyo nikaribisha. Nikiwa niko Dar es Salaam na hapa nipo, bakiniita niende kanisani, naweza kwenda. Bachungaji bananikimbia, manabii inanikimbia, maana atupatane. Nguo nyeupe na nguo nyeusi iwezi kapatana. Giza na nuru inaweza kapatana. Banatetemeka, bananyisikia.
Hapo maajabu sasa. Hii tukiangalia kwa wagonjwa wako unawatoa vitu ambavyo vinashtua watu sana. Na vile vitu je, ukivitoa unavipeleka wapi?
Vitu ninavitoa ninampa kila mgonjwa, anabeba kitu kyake. Na makanisa usiyaone hivi. Sitaki kwenda kwa makanisa. Na mimi nataka niende kwa manabii, maana manabii na mimi ni nabii. Unaona? Nabii mwaminifu aweza akanikimbia mimi. Anaweza akawa na chumba cha maombi kumbe ana vitu vya ajabu. Na Yesu akutuma wote. Anaweza kawa amatuma nabii, wewe unagure Muisraeli anakuja kuhubiri mikutano hapa. Ule si banamuogopa. Na mimi bananiogopa. Maana nuru na giza vipatani. Hata wewe kama una uchawi au ukija kunioje hapa, ukinikimbia. Ukikimbia.
Hayo maishara kwa nini tu ubarikiwe na hiyo maishara na wengine wasipewe, na hata wafanyakazi ambao unatumika nao kwa nini wasipewe moja?
Mimi nimetabiriwa nikingali tumboni kwa mama.
Na kwa nini au wapi wa ambao mnafanya nao kazi nao waanze ona kama wewe?
Siweze kubapa.
Kwa sababu gani?
Yesu akubapa watu. Yesu alipa gharama ya Yesu, kila mtu anayo. Mimi ndio nilichaguliwa tumboni kwa mama, utaenda kuweka hivi duniani na utaferesesha bachawi.
Maana yake unataka tuambia na wewe utakuwa kama vile Yesu alisema nikienda, na ukienda ndo mitume sasa ile roho ya manabii itakuja.
Aniko kama Yesu. Batu batanikubalia, basikie benye ninayoongea. Hata Yesu alisema endeni duniani mtafanya matendo inashinda yenye niliyofanya duniani.
Baadhi ya wagonjwa wako wanaweza kaamini kweli unawaponya kweli.
Wagonjwa wangu wengi wamepona. Tukishuhudia hapa.
Naam, hatukuishia hapo, tuliingia kiundani zaidi baadhi ya wagonjwa ambao walitoa ushuhuda hao kwa maajabu ambayo yanafanya. Lakini ngoja tusikie ushuhuda wa mama mmoja alishuhudia baadhi ya magonjwa ambayo ameshatendewa na Mungu akamuona mkono wake. Basi mama, jambo.
Jambo sana.
Mimi nakuona hapa siku ya leo.
Ndiyo, niko hapa kwa ajili ya kushukuru Mungu kwa makuu alinitendea. Wakati mama alitoka Tanzania nami nikafika hapa, nikaleta mtoto na mimi mwenyewe pia na wengine watoto nyuma yangu walikuwa baadaye. Wakati nileta mtoto alikuwa mdhaifu, nilimzaa mzima, ila kiajabu kungambo ya watu wa giza wakakia kunitendea mtoto vibaya. Nikaenda kuvimba maombi, nikaenda kwa hospitali, sikufanyikisha, lakini nilifika hapa Mungu akanifanyikisha, nikamshukuru Mungu. Nikaona mkono wake juu mtoto ule wakati walimtendea maajabu, na hivi mtoto anaanza kutembea na anaanza kula na anaanza kufanya ingine, mikono inaanza kufanya kazi. Hiyo namshukuru Mungu kwa makuu alinitendea kwa baadhi ya yule mama kutoka Tanzania kufika hapa. Ndio hivyo.
Ine nakanyamanga mbaka na obakana suku chatosha. Nalobota mwana na lusuku nalobota mwana na wa kimiujiza. Lakini mweko mwane ono mweko alonjo bimo bito vinashalo manyanga byakile ole na obakana bibi obanda nibota muda walea. Nishimo obana abenda na ungwe mumotenga emu etu ete mule mwana. Lakini na inachulo ola hanu yongwa nibota mule mwana tamulata ina eyo etu ya lusaka na ya sakela shikiunga longele jitenga nalungwa mwekwane ose waingela lele mweko ose wakela lembe mpaka bino vinile yano bila bini bimuyungwa byose shi emuyungwa ebyo na ungwa mwekwano shile sawa kawaida na binalo bochwa ndamwa maaja pokuwa na bobo tanunge abe changiwe.
Nashukuru Mungu kwanza juu na mimi nilikuwa mgonjwa sana. Mimi nilikuwa naumwa, sikuwa nasimama.
Lakini kipindi huyu mama alifika hapa na kuniombea na nikapita napona.
Basi ndugu mtazamaji, umeona mengi sana na umejionea ushuhuda ya baadhi ya wagonjwa na mama alivyosema. Basi mimi sinaga mengi sana, usikose kucomment na kushare pamoja marafiki zako.